أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
ثانيا، من مظاهر الوحدة في الحج وحدة المناسك، فجميع الحجاج رجالا ونساء، صغارا وكبارا، ذو منصب أو غيره، عربيا أو أعجميا، كل الحجاج مطالبون بأداء المناسك، لا فرق بين إنسان وغيره، فالكل مطالب بالإحرام، والكل مطالب بالمبيت بمنى، والكل مطالب بأن يقف بعرفات، والكل مطالب بالحلق والتقصير، والكل مطالب بالطواف والسعي، والكل مطالب بذبح الهدي. هذه الأعمال وغيرها من أعمال الحج جميع الحجاج يتساوون فيها، وهذا دليل على أن الله عز وجل ما أراد من وحدة المناسك إلا أن يتوحد المسلمون جميعا وأن يعتصموا بالله سبحانه وتعالى.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo atupa mwendelezo Fadhila Sheikh juu ya ibada hii ya hija. Anasema ibada ya hija imekuja kuweka watu wote wawe sawa. Kwa maana ya kwamba wakubwa na wadogo, Waarabu wasiokuwa Waarabu, mwenye cheo na asiyekuwa na cheo, wote wanakuwa katika kiwanja kimoja na wakifanya mambo kwa pamoja. Ukiangalia tendo zima la hija na ibada zake, basi elewa kwamba zimekuja kuwaunganisha watu. Kama ni kuvaa, wote watavaa vazi moja. Kama ni kuchinja, wote watachinja wanyama. Hawaambiwi kwamba huyu ni tajiri au huyu ni mwenye cheo asichinje, wewe ambao usio na cheo ndio uchinje, au huyu Mwarabu ndio achinje, wewe usiokuwa Mwarabu usichinje, au kinyume chake. Hapana, bali watu wote watayafanya yale ambayo yanayotakiwa katika mji wa Maka kama nguzo zinavyotakiwa za kutekeleza juu ya nguzo hii ya hija. Na hivyo basi hakuna ubaguzi wowote, si ubaguzi wa rangi wala si ubaguzi wa kicheo wala si ubaguzi wa kimali, yani kiuwezo. Hapana, watu wote mnakuwa sawa na wote mnatekeleza nguzo hii ya hija mkiwa katika sehemu moja. Haya ni kuonyesha fika kwamba kweli katika nguzo hii ya hija watu wametakiwa washikamane. Ndipo ambapo walipoikumbuka hii aya kwamba shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msifarikiane. Na ukiwa katika viwanja vya hija, elewa kwamba uko sawa na mwingine yeyote, awe na cheo kitakachopindukia, awe na mali itakayopindukia, lakini atakayopaswa kuyafanya ni yale yale ambayo utakayopaswa kuyafanya wewe ambaye usiye na cheo na wala usiye na mali hizo ambazo alizonazo yeye. Fadhila Shekhe anaendelea.
ثالثا، من مظاهر الوحدة في الحج وحدة الغاية والهدف، فجميع الحجاج جاءوا من كل فج عميق، غايتهم واحدة وهدفهم واحد، هدفهم هو أداء مناسك الحج والفوز بمغفرة الذنوب من الله عز وجل، وغايتهم هي إرضاء الله سبحانه وتعالى. فهم قد اتحدوا وتوحدوا في الغاية والهدف، ليس لهم شيء من أداء مناسكهم أو من أداء الفريضة إلا رضا الله سبحانه وتعالى عنهم والفوز بمغفرة الذنوب من الله سبحانه وتعالى. وهذا يدل على أن الله عز وجل ما أراد بالحج إلا أن يكون المسلمون جميعا كالجسد الواحد.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo atupa mwendelezo Fadhila Shekhe juu ya muonekano wa tatu wa umoja katika ibada hii ya hija. Anasema kwamba lengo kubwa kuangaliwa nini Kilichokusudiwa katika nguzo hii ya hija, na vile vile watu wapaswa kuyafanyia kazi malengo hayo. Nasema kwamba haikuwekwa nguzo hii ya hija watu kwenda kuhiji isipokuwa kwa malengo maalum, na miongoni mwa malengo hayo ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nguzo ya hija, basi watu watake radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutekeleza nguzo hii na kuomba msamaha, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kuweza kufaulu juu ya yale ambayo wanayokusudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata msamaha wake. Na hivyo basi tukiangalia yeyote ambaye atakayetoka katika nchi yake, katika mji wake, katika nyumba yake, akawa amekusudia kwenda hija, hana malengo mengine isipokuwa malengo yanakuwa ni hayo, kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hivyo tu, bali na kutaka msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye kupata rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuweza kutekeleza lile ambalo alilotakiwa kutekeleza, naye vile vile akapata yale ambayo anayotarajia mbele ya Mola wake, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa kwa yale ambayo atakayoyatenda hapa duniani katika mambo mema. Na miongoni mwa mambo mema ni kuweza kutekeleza nguzo hii ya hija, na hasa kwa wale wenye uwezo. Usiache kwenda kutekeleza ukiuliza kwamba mimi nitatekeleza mwakani, nitatekeleza mwaka ujao. Hapana, jitahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokupa uwezo hapo hapo uweze kutekeleza, na wala usiwe mwenye kupelekea mbele katika ibada za Mwenyezi Mungu. Fadhila Shekhe anaendelea.
رابعا من مظاهر الوحدة في الحج وحدة المصدر، وحدة المنهج ومصدر التلقي. كيف ذلك؟ النبي صلى الله عليه وسلم حج في حجة الوداع بأصحابه، وكان معه ما يزيد عن 120,000 صحابي. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لهم: خذوا عني مناسككم. وكان صلى الله عليه وسلم يركب ناقته ويؤدي المناسك، وأصحابه يفعلون كما يفعل صلى الله عليه وسلم. إذن الحجاج يذهبون، مصدر التلقي واحد ومصدر المنهج واحد، وهو أنهم يفعلون ما أمرهم به رسولهم صلى الله عليه وسلم، إذ قال: خذوا عني مناسككم. وهذا يدل على أن الله عز وجل ما أراد من الحج إلا أن يكون المسلمون على قلب رجل واحد.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo hatupa mwendelezo juu ya muonekano wa nne wa umoja wa nguzo ya hija. Nao si wengine isipokuwa kuangalia chanzo chake ni kimoja na ule mkutano wenyewe unakuwa ni wa aina moja. Tazama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika hijjatul wadai akiwa na masahaba wake 120. Ukiangalia utakuta kabisa juu ya idadi hiyo na watu ambao waliokuwepo, na vile vile kuwaonyesha mifano mbalimbali ya ibada ya hija ili kuweza kuchukua masahaba hawa mifano ile, na akawapa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba chukueni kutoka kwangu ibada zenu, kwa maana ya kwamba igeni haya ambayo mimi ninayafanya. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpanda mnyama na wakawa masahaba wanaiga hilo, wakawa wanapanda wanyama wao ili kuweza kwenda kutekeleza nguzo hii ya hija, kwani hakika nguzo ya hija kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosisitiza kwamba ni mara moja tu kwa mwaka, kwa katika umri wako, basi elewa fika kwamba usifanyie tena baada ya hapo mambo ambayo yasofaa, kwani hija hii ina malengo yake, na miongoni mwa malengo yake kama alivyoeleza Fadhila Sheikh juu ya kupata kufaulu kwa kupata rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kupitia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuchukue kutoka kwake nguzo hii ya hija, basi nasi hapana budi tuwaige masahaba namna gani walivyokuwa wakihiji, kwa sababu wao ndio ambao waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alivyokuwa akihiji, na wao wakawa wanamuiga. Fadhila Sheikh anaendelea.
أيها المشاهدون الكرام، بل إننا لو نظرنا إلى العبادات كلها تجد أن العبادات كلها تدعو إلى أن يتوحد المسلمون وأن يكونوا على قلب رجل واحد وأن لا يختلفوا ولا يتفرقوا. فالصلاة مثلا تؤدى في زمان معلوم ووقت معلوم، بل ما شرع الإسلام صلاة الجماعة إلا من أجل أن يجتمع المسلمون في المساجد فيكونوا أمة واحدة على قلب رجل واحد. والصيام أيضا شرعه ربنا سبحانه وتعالى شهرا واحدا معلوما هو شهر رمضان، وحدد له وقتا معلوما. لماذا يا رب؟ لأنه أراد الله عز وجل أن تصوم الأمة كلها هذا اليوم، هذا الشهر، تبدأ مع بعضها وتفطر مع بعضها، ليكون ذلك علامة واضحة على وحدة الأمة الإسلامية. الحج أيضا كما ذكرنا، الله ما أراد من الحج في المقام الأول إلا أن يكون المسلمون جميعا على قلب رجل واحد تسودهم المحبة والمودة. كذلك الزكاة حينما ننظر إليها لها نصاب معلوم ولها وقت معلوم، إذا حال الحول على المال وبلغ النصاب جميع الناس يتساوون في ذلك. كل شرائع الإسلام وعباداته الهدف الأسمى منها دعوة المسلمين ودعوة الأمة الإسلامية إلى الوحدة والاتحاد والنهي عن الفرقة والخلاف.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo atupa mwendelezo Fadhila Sheikh juu ya namna gani umoja unaotakiwa ndani ya ibada mbalimbali za dini ya Kiislamu. Akatoa mfano ulio hai katika swala, ibada ya swala kwamba imewekwa wakati maalum na mahala maalum, kwa maana watu wakusanyike wote katika swala ya jamaa msikitini ili kuweza kuonyesha ule umoja wao, kwa maana kwamba watu wasiwe wanaswali kila mmoja mahala pake na kwa wakati wake, bali watu wote wakusanyike katika wakati mmoja na sehemu moja. Si hivyo tu, funga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwamba ni mwezi mmoja, hakuweka kwamba Tanzania watafunga mwezi fulani, nchi nyingine wafunge mwezi mwingine. Hapana, imejaaliwa vile ili kuweka umma wote uwe na nidhamu. Nidhamu yao ni kwamba kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhan, na mwezi huu basi kila nchi wafunge kwa wakati huo na bila ya kutofautiana. Na vile vile hija nasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka iwe ni sehemu moja na kwa wakati huu mmoja, ili watu wote wawe sawa na mtu mmoja, kwa maana ya kwamba watu wote waungane wawe kitu kimoja, wawe wanakwenda kutekeleza nguzo hii ya hija kwa wakati mmoja na sehemu moja. Si hivyo tu, bali anasema kwamba na ibada ya zaka imewekwa kifungu maalum kwa kiasi maalum, ili watu wote wajue kwamba wanatakiwa kutekeleza nguzo hii ya zaka, tena watu wote wawe sawa, kwa maana kwamba katika utekelezaji wao isiwe tena huyu labda ana wakati wake na huyu ana wakati wake. Hapana, watu wote waweze kuungana pamoja na kuweza kutekeleza nguzo hii ya zaka. Hivyo basi tukiangalia tunakuta ibada zote katika Uislamu zinatuhimiza juu ya umoja na zinatukataza juu ya farka na vile vile mitengano ambayo isiyokuwa ya lazima. Hii ni kuonyesha fika kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya umoja, dini ya kuungana, dini ya kushikamana, dini ya kuweza kuona kwamba watu wote tuko namna moja na wala hatuna tofauti. Haya ni machache tu katika mengi ambayo Fadhila Sheikh ametimizia katika kipindi chetu cha leo. Ama kwa hakika kwa wale ambao waliweza kufuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho wataelewa kwamba kitu gani ambacho Fadhila Sheikh leo alichokuja kutukumbusha, nacho si kingine isipokuwa ni mada hii ambayo aliyoipa kichwa cha habari Hija ni wito wa umoja katika umma wa Kiislamu kuanzia mashariki mpaka magharibi. Hivyo basi nikutakie Kila la kheri wewe ambaye uliyetenga muda wako na kuweza kufuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, na umepata faida wewe pamoja na mimi, na shukrani za dhati zimfikie kwanza mpiga picha wetu ambaye amekuwa yuko nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba anampelekea mtazamaji kile ambacho anachokihitajia kwa wakati huu. Lakini vile vile shukrani za dhati zimfikie Fadilati Sheikh Muhammad Hassan Atiya ambaye ni mudir wa markazi ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam kwa haya aliyotuletea leo na kutukumbusha, iwe katika mizani hasanati yauma alqiyama insha Allahu taala. Ndugu yenu katika imani Sheikh Yahya Mkali, katibu wa markazi ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Mpaka tutakapoonana tena katika kipindi kijacho, nikwambie wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.